Ufugaji ni kazi halali, inatambulika na taifa letu, inatambulika na serikali yetu. Kwa ninyi mnafanya kazi halali, sio wahalifu. Serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwalinda wafanyakazi wote, wakulima wote, wafugaji wote, wafanyabiashara wote, ikiwa ni pamoja na kuwatengenezea mazingira ya kufanya kazi zao halali vizuri. Yale maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji yabainisheni vizuri yote, hata kama mnataka mfanye kwa upya, yabainisheni upya vizuri yote mlioyatenga kwenye vijiji na kwenye kata zenu. Mkisha kuyabainisha mkakubaliana hili ni eneo la malisho, tuleteeni Wizara ya Mifugo na Uvuvi hayo maeneo yenu. Mkituletea sisi wizarani, tutakachofanya ni kuyasajili na baadaye kuyatangaza kwenye gazeti la serikali. Eneo tukishalitangaza kwenye gazeti la serikali kwamba hili ni eneo la malisho, hata akija nani, hakuna wa kulibadilisha, halitabadilishwa. Hata wakifanya ujanja ujanja wakampa mwekezaji au wakampa mtu mwingine akachukua hilo eneo, tukienda kwenye gazeti la serikali, tangazo la serikali, tukagundua lile eneo lilitengwa kwa ajili ya ufugaji, huyo mwekezaji au mkulima au mtu yeyote aliyepewa ile ardhi tutamnyang'anya. Maeneo ya malisho mlio nayo yanawatosha ninyi tu, msijaribu kuwaalika wengine, vinginevyo mwaka huu malisho ni kidogo kwa nchi nzima, kwa sababu mvua zilinyesha kidogo. Kwa niwaombe sana, malisho tuliyo nayo tuyatunze vizuri ili yatufikishe wakati wa mvua zitakapoanza kunyesha na mifugo yetu isiathirike. Mwaka jana mifugo imekufa kwa sababu ya kutochukua tahadhari. La pili, katika tahadhari hii tuangalie na sisi, kama unadhani ng'ombe wako ni wengi hawatatosha kwa malisho tutakayokuwa nayo hapa, anza sasa hivi kufikiria kuwavuna.
Mheshimiwa Waziri, tatizo kubwa tulilokuwa nalo kwa sasa hivi ni swala la matumizi bora ya ardhi, limeshapitwa na wakati. Mahali ambapo tulitenga katika siku za nyuma tukisema hapa ni pa wafugaji, hapa pa wakulima, katika mazingira ya kawaida tu, Mheshimiwa Waziri, wakulima wameongezeka, lakini hata wafugaji nao vile vile wameongezeka na mifugo yao. Maeneo tuliokuwa nayo bado hayatoshi. Tuna kila sababu kama serikali kujipanga.
Mheshimiwa Waziri, serikali imefanya kazi kubwa sana kuweka mazingira wezeshi, mmefanya kazi, viwanda viko hapa, ni sisi kuzalisha kwa tija ili tuweze kuondoka katika umaskini na aina ya maisha tunayoishi hapa. Na hili linawezekana kama baadhi yetu sisi tutafanya kazi, tuache kukuangusha.